Sana. Dagoretti, Dagoretti, Ruto, Ruto, vijana, vijana, wamama, wamama, asanteni sana. Haya, mimi ningeomba kwanza vijana, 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 naomba vijana hapa mbele tukae chini sote kabla niongee. Vijana hapa mbele tukae chini, watu wale wako nyuma waweze kumwona rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tafadhali kwa heshima, hapa mbele vijana tukae chini, ndio wale wako nyuma waweze kumwona rais wetu wa tano. Haya, Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kura yenu, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Viongozi wote wale wako hapa, Bishop Margaret Wanjiru na wale wengine ambao wako hapa wote. Mimi sitaki kuongea mambo mingi, na leo tunajua tuko kanisani, tunaomba Mwenyezi Mungu atuongeze katika jina la Yesu Kristo, tusiropoke tukaongea matusi ndani ya kanisa, kwa sababu tunapoongea ukweli inauma watu wengine. Kwa hivyo leo, sababu niko ndani ya kanisa, ningependa kuanza kwa kusema hivi. Juzi mumesikia nyote watu wananchi wa Nairobi, rais wetu tunayempenda alienda kule kwa radio station akasema yeye ndio alinitoa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, rais, mimi nimekusamea, mimi nimekuachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu, uongozi wa Kenya, akuondolee pepo ya kudhulumu wale wanyonge. Na mimi naomba makanisa yote hapa Kenya, kule Mount Kenya, kila mahali Kenya mzima, tumuombee rais wetu, kwa sababu huyu si yule rais ambaye tunamtambua. Huyu si yule rais ambaye sisi nao viongozi wako hapa wakiongozwa na William Samoei Ruto ambaye tulimkampenia kuchaguliwa tena muhula wa pili. Tunajua kuna uchawi na urogi ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, tuko mbele za magoti, tuko ndani ya kanisa, tunaomba Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Pepo za uchawi tunazikemea. Mwenyezi Mungu, mpatie rais nguvu, umrejeshe fikira, akuwe vile alivyokuwa tukimkampenia. Sisi tumeteseka sana, sio Sonko, sio Ruto, sio Duale, sio Murkomen, viongozi zaidi ya 100, sio mawaziri. Sasa ni Irungu Kang'ata. Kwa hivyo mimi Mwenyezi Mungu narejelea nikiwa hapa Dagoretti, sababu wewe unasikia maombi yangu na wewe unasikia maombi ya wengine. Tuko chini yako kwa magoti, gusa rais wetu, pepo za uchawi tunazikemea katika jina la nani? Mimi ya pili ningependa kusema hivi, 2013 mpaka 2017 kabla ya handshake, huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa ndani ya Jubilee kwa sera ya maendeleo aliweza kuchapa kazi Kenya mzima, aliweza kusaidia rais mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya reli, mambo mingi sana kupitia kwa Deputy President William Ruto tuliona yakifanyika mpaka hapa Nairobi. Na huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto kabla ya handshake hii Nairobi tulijaribu mahali tunaweza, Tuliweka the only oxygen plant in Eastern Central Africa. Hapa Dagoretti, ukienda pale Karandini, tumejenga soko bila kupiga treda hata mmoja. Na mimi nakumbuka kupitia kwa huyu deputy president aliniambia, gavana, hakikisha wanyonge wale wametupigia kura hawagongwi. Tukaita wale traders walikuwa pale kwa ofisi yetu pale county, tukawalipa pesa, tukawajengea sheds hapo kando hapo Dagoretti hapo, wakaenda kando polepole, soko ikajengwa, na tukasema tutawapatia first priority kuoccupy hiyo soko. Mimi na Mheshimiwa Deputy President na huyu KJ mnamuona hapa na kina Mheshimiwa Kiragu pale Waithaka, shamba yenu ya kujenga fire station ilikuwa imeibiwa na DC, rafiki ya mkora anaitwa Kibicho. Tukaenda kule State House tukamwambia rais, hii ni kiwanja ya fire station, kwa sababu rais bado alikuwa na fikra zake, akatoa DC akampeleka kule Northeastern, kiwanja ya shamba ikarudi. Miezi 8 kabla ishe, tumejenga fire station pale Waithaka. Leo kutoka 1907 tulikuwa na fire station moja pale Tom Mboya. Isitoshe, kupitia cooperation yetu na Deputy President pale Kangundo na kina Mheshimiwa Daudi Mejja Donk, kina Gakuya, kiwanja ingine kama imeibiwa pale na mkubwa ya polisi, tukasema hapana, hii ni kiwanja ya fire station, tunataka fire station ijengwe. Tukachukua hiyo kiwanja tukajenga fire station ya Kangundo Road. Mimi ningependa kuambia wananchi wa Nairobi, bado hapa Dagoretti, Mheshimiwa Deputy President, kushikana ushirikiano wako na sisi, Ndwaru Road ndio hiyo imeendelea kuisha Waithaka, Ngina Road imeanza lami, Salim Road hapa Dagoretti tumejenga, Muthiora Road ndio hiyo, Mutuani Hospital tumeweka facilities. Unajua maendeleo ni kama mimba, mwezi wa kwanza inafura, ya pili inafura, ya tatu inafura, inaonekana na macho. Lakini wacha niwaambie siri moja, siri moja, tuliletewa jeshi Nairobi ifanye mapinduzi, mapinduzi ya kuonea wanyonge. Mimi nashangaa Dagoretti kwa masoko, Mukuru kwa masoko, GSU inatumika kunyanyasa wa mama mboga. Hiyo yote wananchi wa Nairobi lazima tujikomboe. Hiyo mambo nimetaja ni maendeleo ama si maendeleo? Lakini kazi ya deep state na system ni kazi ya kufanya kitu inaitwa smear campaign. Watu wa Hustler Nation, wote niwaambie kitu kimoja. Mimi nimefanya kazi na deep state. Mimi nimefanya kazi na system ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi kuna kitu nataka kutoboa leo. Nitoboe ama nisitoboe? Sasa hii tumeona deep state na system wameanza kuchoma magari, isemekane ni mahasla wanachoma magari. Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na deep state wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashoro, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni deep state na system. Kwa hivyo mimi nakwambia wewe Kibicho, wewe Matiang'i, ujinga wenu, upuzi wenu, muache kuharibia Hustler Mimi nawajua sana. Kwa hivyo nimeanza kuongea mambo ya ujinga, kwa hivyo niko ndani ya kanisa, Mungu nisamehe. Na pia ningependa kuambia IG Mutyambai, umemaliza watu wa bodaboda kwa kuwapiga marisasi Dagoretti. Sisi tunakuangalia Mutyambai, hiyo tabia tunaomba ikome na iishe mara moja. Ya mwisho ndio tuweze kusikia rais wetu wa tano. Pale juzi nikiwa Makueni nilisema mimi nimekaa ndani ya nchi ya siasa kwa miaka 10, lakini hiyo ilikuwa ni ujanja ya kuterm system na deep state, kwa sababu kazi yao ukiwa na kesi kotini ni kupigia majaji simu kuwatisha, kupigia majistrate simu kusema mheshimiwa fulani asipewe bond, ana support deputy president. Mimi nimeshangaa juzi nimeitwa mahali fulani na kitendawili na mganga, na kwanza alinipigia simu akaniambia kesho nataka kukuona. Kawaida kiongozi akikuita na wewe ulikuwa kama unaenda unasikiza. Mimi nikaenda nikasikiza, nikaulizwa wewe unafanya nini na William Ruto? Nikamwambia wewe mganga unasahau kuwa wewe ni mmoja wa watu wale ambao walinitoa, walisema niimpishiwe kwa dhuluma kama gavana wa Nairobi. Nikamwambia William Samoei Ruto ni the fifth president of the Republic of Kenya, lazima nitembee na yeye. Na alikuwa na watu wachache matapeli wa pale Githurai, wakasema ati twende pamoja tufanye rally pale Githurai tusupport BBI, alafu wataniregesha kwa ofisi. Nikamwambia baba, mimi nimetapeliwa sana, sitaki kutaja majina. Kwanza enda utoe kesi, alafu tuje tuongee. Walipoona kimeumana, wakaleta propaganda ati Sonko amestorm ofisi ya baba. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mingi, kuna viongozi wengi, kuna mambo mingi ya kuongelesha, lakini kwa leo nadhani sijatusi mtu, si ndio? Nimetusi mtu kweli? Si nimeongea kweli? Haya, ya mwisho nikisema sasa Kenya inaonekana nikae na mimi na niende nikae, lakini lazima tusikize Mheshimiwa Rais. Haya, nikimalizia nikisema Mheshimiwa Deputy President wapi? Unasema State House, State House, State House mara tatu. Sawa sawa. Nikisema BBI wapi? Unasema ikwende, ikwende, ikwende mara nne, ikwende kabisa. Tutakubaliana hiyo? Nikisema wheelbarrow wapi? Unasema ndani, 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 ndani kabisa. Tuko tayari? Haya, Mheshimiwa Deputy President William Ruto wapi? Haya, BBI wapi? Haya, wheelbarrow wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Huyo ni Sonko na kuletea kiongozi kutoka kule Senate, kiongozi wa kutoka Wa Dagoretti, hamjambo. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii, Bwana asifiwe. Your Excellency the Deputy President, viongozi wenzangu wenye wako hapa na wananchi wa Dagoretti, tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusikiliza neno lake na pia kuhakikisha kwamba tunapata ile tunasema ushirikiano, ushirika pamoja na nyinyi. Mimi sitaki kusema maneno mengi, niko na machache sana. Watu wa Dagoretti tunawapenda, watu wa Kenya tunawapenda, mahasla sisi tunawapenda, na tunataka kusema ya kwamba kwa miaka